Cha Itengenezeni Njia ya Bwana kinacholetwa kwenu na Mwalimu Joseph Mlitas. Ni hapa hapa Rabi TV kila siku ya Jumanne na Jumapili saa 12 kamili jioni. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Usikose kufuatilia kipindi hiki cha Itengenezeni Njia ya Bwana kinacholetwa kwenu na Mwalimu Joseph Mlitas.
Wakaribisha watazamaji wetu mahali popote mliko duniani mnaotupata kupitia. Niwakaribishe watazamaji kutoka mahali popote mnapotufuatilia kupitia Rabi TV. Na leo tena tunaendelea na somo zuri linaloendelea juu ya mzaliwa wa kwanza, juu ya hukumu ya adhabu kwa mzaliwa wa kwanza. Na anayekuletea somo hili kutoka hapa Rabi TV ni mwalimu wa neno la Mungu Joseph Mlitas. Na sasa tuanze kwa kuomba. Tuombe. Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye mamlaka na uweza na nguvu. Jieneze kwa ajili ya fundisho hili muhimu tunapopita katika majira na nyakati hizi mbaya za hatari, ili upate kutukuzwa na kuogopwa. Ninanyamazisha mazomeo ya Ibilisi, ninaachilia utisho wa kimbingu ili kusudi la Mungu lipate kuthibitika na kutimia katika jina la Yesu, amen. Ndugu wapendwa watazamaji na mahali popote mnapotufuatilia kupitia Rabi TV, wakati umewadia, mkaribishe na jirani yako, mpigie simu, mkaribishe hapo nyumbani kwako ili tuweze kuendelea na fundisho zuri juu ya habari ya neno la Mungu. Na kichwa cha somo letu kikuu kinasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujiria. Na tunaongozwa na ule mstari unaotoka kwenye kile kitabu cha Ayubu, ile sura ya 22, ule mstari mmoja tu 21, huu ndo ambao unatuongoza. Lakini kipengele kikuu ambacho tumeendelea nacho na sasa tunaelekea juma la tatu la nne katika vipindi viwili kwa kila juma, ni neno linalosema habari ya hukumu ya adhabu kwa mzaliwa wa kwanza. Na leo tunaingia kipengele kingine ambacho tunazidi kwenda ndani zaidi. Wiki iliyopita tulitazama habari ya shina la uchungu linapochipuka na likanajisi wengine, na leo na tukaangalia pia habari ya elimu ya madanganyo. Leo tunataka tuangalie habari ya mzaliwa wa kwanza anayetenda kazi pamoja na Mungu kwenye ngazi ya ufunuo. Ni mzaliwa wa kwanza anayetenda kazi pamoja na Mungu kwenye ngazi ya ufunuo. Mungu tunayemwabudu katika jina la Yesu Kristo, jina zuri lenye nguvu na mamlaka na uweza wote, huyu ni Mungu anayetenda kazi pamoja na wanadamu. Yeye ni Mungu, Mungu ni roho, shetani pia ni roho. Lakini kumbuka, mwanadamu ni roho, anao mwili. Mwanadamu ni roho, anaishi kwenye mwili na anayo nafsi. Kwa sababu hiyo, katika ulimwengu wa roho, Mungu anatenda kazi na mzaliwa wa kwanza aliyefikia ngazi ya ufunuo, ngazi ya ufunuo. Ufunuo ni roho. Ufunuo ni roho ambayo inatenda kazi kutuunganisha na Mungu aliye mtakatifu. Mara nyingi si watu wengi sana wanatamani ufunuo, na ndiyo maana kumekuwa ni chanzo kikubwa cha mafundisho ya uongo, pamekuwa ni chanzo kikubwa ya watu kumwacha Mungu kwa sababu ya kutotamani kufika ngazi ya ufunuo. Nilipokuwa naanza nilikuambia Biblia inaeleza, inasema ya kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake Yesu. Lakini pia Biblia inasema wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Maana yake ni nini? Kuna levels. Hata kwa watoto wa Mungu kuna level. Kwa hata kwenye ngazi ya utumishi kuna level. Tunaposema habari ya mzaliwa wa kwanza, tumesema kwa mujibu wa mafunuo ambayo Roho Mtakatifu ametupa katika somo hili, mzaliwa wa kwanza tunamuona katika sura kubwa tatu au vipande vikubwa vitatu au ngazi tatu. Tunamuona mzaliwa wa kwanza kama limbuko la nguvu za Baba, au mzaliwa wa kwanza wa cheo. Haimaanishi cheo kwa maana ya cheo cha kazini, ni cheo kwa maana ya kwamba ni wa kwanza kutoka. Lakini kuna mzaliwa wa kwanza ambaye huyo sio wa kwanza kuzaliwa, sio wa pili au wa tatu wa nne, lakini ni miongoni mwa wale wazaliwa tu, ila yeye ni wa kwanza kuokoka. Huyo anatambulika kama mzaliwa wa kwanza wa Wa haki. Na kuna mzaliwa wa kwanza ambaye pia anatambulika ni mzaliwa wa kwanza, hajaokoka, hamjui Mungu kabisa, lakini yumo miongoni mwa wanafamilia. Huyu naye anahesabika ni mzaliwa wa kwanza aliyetengwa na Mungu kuanzilisha jambo fulani. Mungu hana ubaguzi, huwa anatenga watu wake kwa kusudi lake ili ayafanye makusudi yake. Kwa mfano, alimtenga mfalme Nebukadreza na alimtenga ili atimize makusudi yake. Yule pia anahesabika ni mzaliwa wa kwanza, lakini alimtenga Farao. Hata anasema kwamba nilikudhihirisha, nilikuweka Farao ili kwamba nipate kutangaza nguvu zangu. Anamhesabu kama mzaliwa wake wa kwanza pia. Lakini nataka niseme jambo hili muhimu sana leo ya kwamba kama mzaliwa wa kwanza uliyetengwa kwa kusudi la Mungu, unayetenda kazi pamoja na Mungu, tunataka tumwangalie mzaliwa wa kwanza aliyefikia ngazi ya ufunuo. Maana wapo wazaliwa wa kwanza ambao hawaoni matokeo yoyote, na matokeo yake wamefika mahali wakajiuliza maswali: mbona sioni chochote? Mbona sioni Mungu akitenda kazi na mimi? Mbona sioni Mungu akijifunua? Mbona sioni hapa Mungu akinitetea? Nisikilize mwana wa Mungu, unahitaji kwenda hatua moja zaidi ya kwamba ujue ya kwamba Mungu anatenda kazi pamoja na wanadamu. Na nianze na andiko hili hapa kwenye kitabu hiki cha Wakorinto wa pili sura ya 3. Wakorinto wa pili sura ya 3 ule mstari mmoja tu ule wa 6. Wakorinto wa pili sura ya 3 na mstari mmoja ule wa 6. Haya maandiko yakusaidie kujua ya kwamba Mungu anatenda kazi pamoja na wanadamu, lakini anataka utoke uende level nyingine. Using'ang'ane kukaa level moja miaka nenda miaka rudi, unaweza usione uzuri wa Mungu wetu. Angalia hapa anachosema katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 6. Naye ndiye aliyetutosheleza kwa kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko, bali ni wa Roho. Kwa maana andiko huua, bali Roho huuisha. Sasa hapo unaweza usinielewe kwa haraka, lakini wacha nikupe nikupeleke ndani kidogo ili tuweze kufika hatua kubwa. Anasema hivi, yeye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho. Kwa maana kiroho Biblia inasema neno la Mungu, andiko peke yake huwa linaweza likageuka likaua, lakini Roho ambaye yeye ndiye anayehusika na mafunuo, yeye huwa anahuisha. Kwa hiyo mpendwa, mzaliwa wa kwanza, unayemtumikia Mungu, unayelitumikia shauri la Mungu, unayeishi kwa sababu ya Mungu. Maana wako watu hapa duniani hawajui wanachokifanya, lakini nataka niongee na mtu ambaye Mungu amemtenga kwa kusudi lake. Ni mzaliwa wa kwanza, ya kwamba ni limbuko la nguvu za Baba. Ni mzaliwa wa kwanza kwamba ni mzaliwa wa haki ambaye alitangulia kuokoka, lakini kuna yule aliyetengwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Lazima ufike mahali pa kutamani kwenda level ya kutoka kwenye andiko linaloua uingie kwenye roho inayoweza kuachilia ufunuo unaoleta kuhuisha kwa utukufu wa jina la Yesu. Inawezekana usinielewe kwa haraka hapo, wacha nikusogeze hatua nyingine pana zaidi. Angalia Paulo alipokuwa hapa duniani, moja ya jambo ambalo Paulo aliliheshimu sana, aliheshimu sana kutamani ufunuo wa Mungu, kufunuliwa na Mungu afanyeje anachotakiwa kufanya. Sikiliza, ukienda kwenye level ya kawaida ya kiakili, swala la ufunuo utalidharau, utaliona halifai. Lakini nataka nikuambie, nenda level ya rohoni. Unapoenda level ya rohoni, kwa sababu Mungu mwenyewe sio mwili, Mungu ni roho. Na mwanadamu sio mwili, mwanadamu ni roho. Na ndio maana mtu ni mtu kabla hajawa na mwili. Maana yake Mungu alipoongea na Yeremia, anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba tumboni nalikujua. Maana yake anaongea kwenye level ya roho, ya kwamba watu wote tupo hata kama hatujaonekana katika roho.
Na kwa sababu hiyo sasa anataka wote tukishakuwa hapa duniani, ingawa twaenenda katika mwili, hata vita vyetu hatuvifanyi kwa jinsi ya mwilini, maana vita vyetu vina uwezo katika Mungu ambaye ni Roho, na sisi tunapaswa kuifanya kazi ya Mungu au kuyatenda mapenzi ya Mungu au kulitumikia shauri la Mungu katika levo ya roho ya ufunuo. Roho ndiye anayefunua. Mahali pengine Biblia inasema Roho ufunua hata mafumbo ya Mungu. Maana yake katika levo ile ndipo ambapo mtu unaweza kupata vya sirini. Hakuna mtu anaweza akapata vya sirini kama hajaingia kwenye levo ya ufunuo. Ndio maana nyakati tulizo nazo ambazo ni nyakati mbaya sana, nyakati za hatari, watu wengi hata wanaomtumikia Mungu wanakopi na kupesti bila kujua hili jambo analokopi na kupesti ni majira, ni wakati wa Mungu, ndiyo kusudi la Mungu. Maana kila aliyeitwa amepewa kubeba package ya kwake, ana mraba wake anaotakiwa aulime. Hatuendi kwa kuigana, tunaenda kwa ufunuo, na Mungu ni tajiri wa maufunuo. Hakimsumbui Mungu kuwafunulia watu wa dunia hii. Ana uwezo wa kutufunulia kila mmoja sawasawa na mwito aliyotuitia. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, naomba utege sikio lako na ufumbue macho yako ya rohoni. Angalia Paulo anawaombea Waefeso maombi ya ajabu sana. Angalia nikuonyeshe hapa katika kitabu kile cha Waefeso, Waefeso sura ile ya kwanza, Waefeso sura ya kwanza, Waefeso sura ya kwanza. Hili lilikuwa ni kanisa la Mungu lililokuwa eneo linaloitwa Efeso, wakaitwa Waefeso. Ni kama leo tu ungeweza ukasema wa Dar es Salaam, wa Mwanza, wa Kigoma, wa Tanzania, wa Kenya. Kwa hiyo hawa walikuwa ni kanisa lililokuwa eneo linaitwa Efeso, wakaitwa Waefeso. Nisome ile sura ya kwanza ya kitabu cha Waefeso, ile sura ya kwanza mstari miwili tu, wa 17 na wa 18. Wa 17 na wa 18. Ni mafundisho mazuri yatakusaidia. Msaidie mwenzako pia kumkumbusha hizi habari njema ya kwamba tuko hewani, na pia tunapatikana kwa YouTube kupitia Mwalimu Joseph Mlitas. Utatukuta kule pia mafundisho haya yanaendelea kuachiliwa hapo baada ya siku ya leo. Angalia Biblia inachosema katika kitabu kile cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 na wa 18. Mungu wa Bwana wetu, wa Bwana Yesu wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Hebu angalia ombi kama hili. Unaweza ukakaa mwaka mzima kwenye vikundi vya maombi, mwaka mzima kwenye timu za waombaji, usikutane na watu wakiombea habari ya roho ya hekima na ufunuo. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kuzoea kukopi na kupesti, kukopi na kupesti. Nisikilize, Roho Mtakatifu anasema na wewe, uwe ni kiongozi wa kanisa, uwe ni kiongozi wa kikundi cha maombi, uwe ni kiongozi wa jambo lolote la kiroho, kumbuka kuomba, kumbuka kuwaombea watu wako. Eneo kama hili, Paulo alikumbuka kuwaombea roho ya hekima na ufunuo. Kwa nini aliwaombea roho ya hekima na ufunuo? Mungu anatenda kazi kwenye level. Huwezi kumjua Mungu bila level ya ufunuo. Ufunuo ni roho, ndio maana anasema awape ninyi roho ya hekima na roho ya ufunuo katika kumjua. Huwezi kumjua kwenye ngazi ya andiko, maana andiko linaua, lakini roho anahuisha. Mstari wa 18 anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wenu jinsi lilivyo. Hasa nikwambie, huwezi kujua. Watu wengi ukimuuliza leo, hata kama ni mwalimu, ni mchungaji, ni nabii, ni mtume, ni nani, ukimuuliza leo ukamuuliza, hebu niambie tumaini la mwito wako liko wapi? Hawezi jua. Kwa nini? Ufunuo alio nao ni wa kukopi na kupesti. Na Mungu anataka tutoke kwenye level ya chini ya kukopi na kupesti, twende kwenye level ya ufunuo. Mungu akikufunulia wewe, atakufunulia tofauti na mwingine. Na ndio maana unaona Mungu alichomfunulia Musa ni tofauti na Danieli. Mungu alichomfunulia Danieli ni tofauti na alichomfunulia Shadraka, Meshaki na Abednego. Hata Mapito yao yalikuwa tofauti. Mungu sio maskini wa ufunuo, yuko tayari kujifunua na kutufunulia. Angalia sasa hapa anasema ili mjue tumaini la mwito wenu. Kumbe kuna mwito ambao Mungu ameuachilia kwa ajili ya maisha yetu, na ule mwito ni wa thamani mno. Huwezi kujua mwito wako uenendeje. Hata Yesu aliyekuwa mzaliwa wa kwanza alitembea katika level ya ufunuo. Ni kitu cha ajabu sana. Alitembea kwenye level ya ufunuo. Yesu kabisa, huyu huyu mwana wa Mungu alitembea kwenye level ya ufunuo, na Biblia iko wazi inamuonyesha kwamba alitembea kwenye level ya ufunuo. Angalia, wakati Yesu ameenda kubatizwa pale Jordan, maandiko matakatifu yanasema wakati alipobatizwa akiwa katika kuomba, na inaonekana ombi alilokuwa analiomba alikuwa anaomba roho ya ufunuo. Biblia inasema ghafla yule njiwa, ghafla Roho Mtakatifu akageuka kaja kwa umbo la hua, umbo la hua, akatua kwake, na sauti ikatoka mbinguni ikisema, huyu ni mpendwa, ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na akatoa maelekezo kwake. Ngoja nikusomee hapa katika Luka ile sura ya 3. Nataka kusema jambo gani? Mzaliwa wa kwanza, using'ang'ane na level moja, nenda level moja zaidi. Ni kweli ni vizuri kusoma neno, ni kweli ni vizuri kuwa na maandiko mengi moyoni, lakini kuna watu wamekariri maandiko na hawana matokeo ya hayo maandiko kwa sababu ya kukosa ufunuo. Unachotakikana katika majira na nyakati hizi mbaya za hatari, ili uwe jibu la wengi, kwa sababu mzaliwa wa kwanza, moja ya kazi aliyopewa ni kuwa jibu la watu wengi. Kuna watu maelfu elfu wamewekwa nyuma yako, wanahitaji jibu kutoka kwako, wanahitaji jibu kutoka kwenye kampuni yako. Huwezi kuvuka bila level ya ufunuo. Hauwezi kuvuka kwenye kampuni hata kama ni ya biashara bila level ya ufunuo. Na ndio maana ni muhimu sana kujifunza haya, nitakuonyesha hapa mbele. Wacha nikusomee kitabu hiki cha Luka ile sura ya 3 ule mstari wa 21 na wa 22. Luka, Injili ya Luka, Luka mtakatifu ile sura ya 3. Nisome mistari michache, nianze na ule wa 21. Angalia anachosema, angalia vizuri, fuata vizuri. Anasema, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa. Hakubatizwa Yesu peke yake, watu wamebatizwa na Yesu naye amebatizwa. Tofauti iko wapi? Naye anaomba, mbingu zilifunuka. Alright. Unaona tofauti ya Yesu na wale watu wengine waliobatizwa pamoja naye. Wamebatizwa pamoja, lakini Yesu mbingu zikamfunukia. Kwa nini mbingu zilimfunukia? Ni kwa sababu aliomba roho ya ufunuo. Nisikilize, roho ya ufunuo ndio inayoachilia mbingu zako ziwe wazi. Maombi yanayotakikana hapa sio tu maombi ya kusema pokea funguo uende mpaka Ulaya, sina ugomvi. Pokea gari hata hela ya mafuta una. Pokea nyumba, sawa, huwezi hata kuitunza. Pokea tiketi ya kwenda Ulaya, sina ugomvi na kwenda Ulaya, lakini nataka nikuambie hivi, ukipewa roho ya ufunuo ni zaidi ya kwenda Ulaya, ni zaidi ya tiketi ya kwenda Marekani, ni zaidi ya kupata funguo ya gari, ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi ya vyote. Huyu Yesu alipofunuliwa, alipokuwa akiomba baada ya kutoka kwenye kubatizwa, kilichotokea pale, Mungu aliachilia roho njema ndani yake, akafunua mbingu. Na mbingu, wapendwa wangu, zimejaa hazina za Mungu, na Mungu anataka hazina hizi zote ampe kwanza mzaliwa wa kwanza. Hawapewi kwanza watu wengine, anapewa kwanza mzaliwa wa kwanza, kwa sababu huyu mzaliwa wa kwanza awe ni wa cheo, awe ni wa haki, awe ni aliyetengwa kwa ajili ya kusudi la Mungu, amebeba watu maelfu elfu nyuma yake. Na kwa njia hiyo Mungu wa mbinguni kuna jambo analolitenda kwa utukufu wa jina lake, kuhakikisha ya kwamba anamuinua kwanza huyu mzaliwa wa kwanza. Ukianza kanisa, ukianza huduma, ukianza chochote ulichokianza kwa utukufu wa jina la Yesu, hakikisha ujue ya kwamba chochote unachokifanya Si kwa ajili yako tu, ni kwa ajili ya watu maelfu elfu walioko nyuma yako. Hauanzi kanisa kwa ajili yako peke yako. Ndio maana nyakati tulizo nazo watu wamefika mahali anatamani watu wengi mpaka wamepotelea mbali, wakaenda kwa waganga wa kienyeji, wakaenda kufanya matambiko, wakaenda mpaka kuzimu ili kutafuta nguvu za giza ili angalau wapate watu wengi. Nisikilize, Yesu alishasema jambo hili mapema, akasema mkiniinua nitawavuta wengi waje. Kumbe ukipata ufunuo wa kujua wa kwanza kuinuliwa sio dini yangu, sio dhehebu langu, sio kanisa langu, sio jina langu. Maana wengine wamejaza majina yao wakasahau jina la Yesu Kristo. Nitegee sikio wewe mzaliwa wa kwanza, naongea na wewe. Roho Mtakatifu ana haja na wewe akuinue viwango vya zaidi, azifunue mbingu zake ili akuonyeshe hazina zilizojaa. Na amesema akiinuliwa atawavuta, atawavuta. Wala sio ishu kuhusu uponyaji. Yeye alishasema ya kwamba nitakachokifanya mtatenda mambo makubwa. Yeyote aniaminie mimi atafanya zaidi ya haya niliyoyafanya. Naam, anasema zaidi, zaidi. Anasema mtafanya haya na zaidi ya haya. Maana kuna miujiza ambayo Yesu hakuifanya, sisi tunapaswa kuifanya. Kosa liko wapi? Ufunuo. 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 Mungu hatendi kazi kwenye level ya kawaida. Yesu akafunuliwa mbingu, na nitakuonyesha kwenye mbingu jinsi kulivyo na vitu vya thamani mno, lakini nikusogeze hatua moja, hatua kwa hatua, ili nisiende mbio sana na wewe kabla hatujafika kwenye hatua ya maswali na majibu. Katika kitabu kile cha Amos, Amos ile sura ya 3 na mstari ule wa 7. Kitabu cha Amos, Amos sura ya 3. Nikuonyeshe hapa, afu baadaye tuende mbio kidogo ili tupate na muda wa maswali. Maana wengine nimeona wamenipigia simu mapema, siwezi kupokea simu kabla ya muda kufika. Nataka nifundishe kwanza. Jenga tabia ya kujifunza neno la Kristo, alafu then tunaendelea na maswali na majibu. Ili maswali yako yawe yana nguvu, ni vizuri uwe umejifunza na ujue kile unachouliza kiko katika fundisho. Kitabu cha Amos, Amos sura ile ya 3 na mstari mmoja tu ule wa 7. Kitabu cha Amos. Mungu anatenda kazi pamoja na wanadamu, hajatuacha. Usidhani kwamba alitenda kazi na akina Musa na akina Ibrahimu tu. Hapana, angali akitenda kazi hata sasa katika majira tuliyo nayo. Na ndio maana unapaswa kujua na kuenda hatua moja zaidi ya level ya ufunuo, ufunuo ya ufunuo. Mstari wa 7 anasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Nikuulize swali, mzaliwa wa kwanza, ni siri ipi ambayo unayo kwa ajili ya huduma yako? Ni kipi ambacho Mungu amesema na wewe? Kwa sababu ni Mungu anayetangaza mwisho tangu mwanzo. Mungu wetu sio dhalimu. Usije ukamsingizia Mungu ukasema kwamba yeye hajaniambia nitafanya kipi. Mungu anapoanza safari na wewe, angalia, alienda kwa Musa akamwambia Musa, utawatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa ya Misri na utawatoa mpaka nchi ya ahadi ya Kanaani iliyojaa maziwa na asali. Ni Mungu anayetangaza mwisho tangu mwanzo. Hata nilipoitwa kwenye utumishi huu ninaomtumikia Kristo, alinionyesha mwisho wangu, alinionyesha kustawi kwangu, alinionyesha kufaulu kwangu, na akanionyesha kwamba kwa njia hii na hii na hii ndipo utakapoweza kuvuka. Na ndivyo ilivyo. Hakuna mzaliwa wa kwanza aliyeitwa na Mungu afanye kazi pamoja na Mungu, Mungu akamwacha bila ufunuo. Biblia inasema Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia. Cha kwanza atakufunulia. Kwa hiyo ni vizuri ukatulia kwanza. Tulia miguuni pa Yesu upate ufunuo na Mungu akuambie. Usinione nahubiri leo kwenye Rabi TV ukadhani nahubiri kwa sababu nimekosa mahali pa kuhubiri. No way out. Ni maelekezo ya Roho Mtakatifu na nimekaa nimenyenyekea kwake akanipa. Nataka uwafikie watu wengi kwa wakati huu, enda kwa TV. Na Mungu akanipa mlango huu na ninatumia mlango huu. Kesho kesho kutwa nitatumia TV zaidi ya moja. Kesho kesho kutwa nitatumia TV hata zote. Nitatumia hapa vipindi viwili pale viwili pale viwili. Ajenda ya Mungu ni kwamba niwafikie watu. Wakati ninaokoka, Mungu alisema nami kwa njia ya maono. Ule ni ufunuo kwa njia ya maono.
Tukiwa tunaomba nyumbani mchana saa around kama saa 9 hivi, nakumbuka nilikuwa nimefunga macho na ninatazama, nimefunga macho naimba wimbo wa kuabudu. Kwa hiyo sioni chochote mbele, lakini nikaona kwa maono, nikaona mbele yangu ni mchana, sijalala usingizi. Tofauti ya ndoto na maono ni kwamba ndoto unakuwa umelala, lakini maono unakuwa uko macho, ila unaona na wengine hawaoni. Na wenzangu niliokuwa nao pale tulikuwa kama watu 9 au karibu ya 10 hivi. Tuko pale, hakuna mwingine aliyeona. Niliona mimi kwa sababu ufunuo ule unanihusu mimi. Hata Paulo alipokuwa anaelekea Dameski kuwaua watu wa njia hii, Biblia inasema ya kwamba alipigwa nuru kwenye macho na akamuona Kristo. Wenzake walisikia sauti lakini kumuona hawakumuona. Yeye akasema, ni nani wewe Bwana ninayekuudhi? Manake Mungu anatembea na watu wake kwenye level ya ufunuo. Ndio maana Paulo ameandika nyaraka za maana, na Mungu anataka tuwe watumishi wa maana. Wewe mzaliwa wa kwanza uwe mtumishi wa maana. Ukiwa mtume au nabii au mwalimu au mchungaji au nani, uwe mwalimu wa maana unayebeba ufunuo uliopewa na Roho Mtakatifu, lile neno ambalo halijagoshiwa. Na ni vizuri kurejea nyuma tena. Maaskari ni watu wajanja sana. Askari anapopigana vita, akiona vita vimekolea, yule anayewaongoza huwa anawaambia warudi nyuma, wajipange tena upya. Nazungumza na wewe, geuka, rudi nyuma, jipange upya tena, rudi miguuni pa Bwana upate ufunuo kwanza, ndipo uende hatua moja zaidi. Nyakati tunazoishi ni nyakati za hatari. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema atakavyokujia. Wakati nimefunika macho yangu, nikaona mbele yangu mti wa kijani mzuri, mti uliopendeza. Chini, wakati ule makapeti kama haya ya uwanja wa mpira yalikuwa bado hayajakuweko, nikaona kapeti zuri pale chini kama majani yamependeza, na nikaona upanga unakuja namna hii, ukaja mpaka usawa wangu, nikauchukua ule upanga nikaudumbukiza hapa. Sikuwa nimeuchukua kwa mkono huu wa kawaida, lakini Biblia inasema kuna mkono wa rohoni, kuna macho ya rohoni, kuna masikio ya rohoni. Nikaudumbukiza hapa ndani, na ghafla baada ya pale mzigo ulioingia ndani yangu ilikuwa ni kuomba. Nikaendelea kumuomba Mungu. Baada ya muda Roho Mtakatifu akanifunulia, akaniambia, hayo uliyoyaona ndio utumishi wako. Level ya ufunuo ndio utumishi wako, lakini hutafika kwenye kustawi kama ule mti kabla hujaliweka neno langu moyoni mwako. Kumbe hayo ni ya maelekezo niliyopewa mimi. Musa aliitwa na Mungu ili awaongoze na kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa ya Misri. Akageuka akawa mchunga kondoo kwa Yethro. Nini kilimpeleka kwa Yethro? Ilikuwa ni level ya mafunuo, mpendwa, level ya ufunuo tu. Angekuwa amepata ufunuo mapema asingekimbilia kwa Yethro, lakini akiwa kule Mungu bado alimtegea mpaka ampate kwenye level ya ufunuo, ndipo akajifunua kwake kwenye kijiti kinachowaka moto na hakiteketei. Ndipo Musa alipofungua macho akasema, nitageuka niyatazame maono haya, nitazame ufunuo huu ulioachiliwa. Ni kijiti cha aina gani hiki kisichoweza kuteketea na kinawaka moto? Hiyo ndo level ninayokuambia mpendwa wangu. Wewe ni mzaliwa wa kwanza, umepewa kundi la watu, umepewa kulisha watu, umepewa kuongoza watu. Ndio maana mzaliwa wa kwanza sio mtu wa kawaida, anatenda kazi pamoja na Mungu. Ndio Biblia inavyosema kwenye Wakorintho wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 9, sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu, hatufanyi peke yetu. Sasa Mungu anawezaje kufanya kazi na sisi? Anapoiachilia roho ya ufunuo, roho ya hekima na ufunuo, yeye anatenda nasi, hatufanyi peke yetu. Kinachosababisha saizi hata heshima ya watumishi wa Mungu imeshuka, heshima ya wapakwa mafuta wa Mungu, mitume, manabii, waalimu, wachungaji imeshuka chini. Kwa nini? Wainjilisti chini. Ni kwa sababu wahubiri wengi, watumishi wengi waliopewa kundi la watu ambao ndio wazaliwa wa kwanza hasa, wamegeuka, wanakopi na kupesti, kukopi na kupesti, hawataki gharama. Mpendwa, hakuna utumishi mwepesi. Utumishi wowote lazima kuna gharama, na moja ya gharama ambayo Mungu anataka kila mzaliwa wa kwanza, yani kila aliyetengwa na Mungu, Kila aliyetakaswa na Mungu uingie, ni gharama ya kutafuta ufunuo binafsi juu ya kusudi aliloliweka ndani ya moyo wako. Kwa hiyo ghafla nilipomaliza yale maombi nikaendelea kuomba, nikamuona Mungu akianza kunitendea makuu. Nilikuwa nahubiri Dar es Salaam tu, nikaona ananipeleka nje ya Dar es Salaam. Nikafika mahali akanisemesha, akaniambia nataka ustawi, akaanza kunipeleka nchi zingine. Nimekuwa Rwanda, nimekuwa Burundi, nimekuwa Kongo, nimekuwa Zambia, nimekuwa Uganda, nimekuwa Kenya, nimekuwa mara kadha wa kadha. Kwa nini? Sio kwa sababu ninaambia watu naomba uniite. No, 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 no. Ni kwa sababu Mungu alisema nami mapema. Mpendwa, hicho unachofanya ni Mungu alisema na wewe. Unahitaji kwenda kwenye level ya mafunuo. Mungu huyu huyu aliyesema na Adam na Hawa angali akisema. Mungu sio dhalimu, anasema hata sasa, na ndio maana anataka tuingie gharama. Okay, ngoja nikuonyeshe jambo moja la ajabu sana. Kwa sababu ya kukwepa gharama, watu wengi, na kuambia katika jina la Yesu, wako watu wengi ambao ni wazaliwa wa kwanza wamewapoteza wengine. Na ndio maana Biblia ikasema mtu akiwa kipofu na akawaongoza wenzake akiwa yeye kipofu na wao ni vipofu, anawatumbukiza kwenye shimo wote. Utasema umejuaje? Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Sauli. Sauli alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri tu, amepakwa mafuta na Samueli, sawa kabisa, akawa ametengwa na Mungu kwa kusudi. Utasema kwani ina maana na Sauli naye alikuwa ameokoka? Ya kwamba aliokoka au hakuokoka, naomba hayo tuyaweke pembeni, lakini la kwanza elewa, alitengwa. Nimekuambia aliyetengwa kuanzisha jambo, huyu Sauli, wakati anakutana na Samuel ilikuwa ni mpango wa Mungu, lakini kwao walipotelewa, walikuwa wamepoteza punda. Unaweza uka imagine kwamba eti kupoteza punda, mtu anatafuta punda aende akapakwe mafuta. No, Mungu alikuwa amemkusudia mapema na akamtenga ili aanzishe jambo kwenye familia yao. Hawakuwa na mtu kama huyu, lakini Mungu akamtenga kwa kusudi lake. Yeye akafika mahali akamwacha Mungu, akaacha njia za Bwana, akaacha kumhofu Mungu. Matokeo yake hakupata ufunuo wowote, na huyu anaonekana alikuwa anajua siri ya ufunuo. Hakupata ufunuo kwa manabii, hakupata ufunuo kwa ndoto wala kwa maono. Akalazimika kuwaendea waganga wa kienyeji. Wakati huo walikuwa wanaitwa wapunga mapepo. Wapunga mapepo. Ngoja nikusomee hapa Samueli wa kwanza, ile sura ya Samueli wa kwanza, ile sura ya 28. Niangalie mistari michache tu hapa, na Mungu akusaidie kuelewa na maandiko. Hata ukikuta mtu anaonywa, haya mafundisho ninayoyatoa sio mafundisho ya kawaida, yamebeba maonyo. Na mtu yeyote anayekataa maonyo, ujue ndani yake pia amekataa ufunuo, kwa sababu kuna mpaka ndoto za maonyo. Nitakuonyesha hapa kwa dakika chache. Ngoja nikusomee kwanza habari hii ya Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Mungu anataka kuliponya kanisa lake lirudi katika heshima ya kiungu. Maana heshima tuliyopewa na Mungu kama wazaliwa wa kwanza, kama watu ambao tunafuatwa nyuma na watu, ni kwa sababu yeye Mungu atende kazi pamoja nasi. Ngoja nikusomee Samueli wa kwanza sura 28, nianze mstari wa kwanza hadi wa 3, nisome wa 6 hadi wa 7, nisome wa 11 hadi wa 15. Anasema, ikawa siku zile hao Wafilisti wakakusanya majeshi yao waende vitani ili kupigana na Israeli. Naye Akishi akamwambia Daudi, jua hakika ya kuwa wewe utatoka pamoja nami jeshini, wewe na watu wako. Naye Daudi akamwambia Akish, vema, sasa utajua atakavyotenda mtumishi wako. Naye Akishi akamwambia Daudi, haya basi, mimi nitakufanya wewe kuwa mlinda kichwa changu daima. Mstari wa 3, basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Israeli wote wamemwombolezea na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo. Wenye pepo hawa ni wachawi au waganga wa kienyeji, yani whatever, ni hivyo hivyo tu. Wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Ruka, nenda mstari wa 6. Unayepiga simu subiri kidogo. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Mstari wa 7, ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo la utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake.
Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Unisikilize, kuna tofauti ya Roho Mtakatifu na pepo la utambuzi. Pepo la utambuzi linatumiwa na watu wanaomtumikia shetani. Roho Mtakatifu sio pepo la utambuzi. Kuna roho wa ufunuo, kuna roho wa hekima, kuna roho wa maarifa, kuna mapana yake pale kwenye karama zile 9 za rohoni, ingawa ziko zaidi ya 9. Nimalizie mstari wa 11. Mstari wa 11 na hadi wa 15 anasema, ndipo mwanamke aliposema, je, ni nani atakaye kupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu, na yule mwanamke akamwambia Sauli akisema, mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli. Nataka nieleze kidogo hapa, huku mbele utaendelea mwenyewe, ya kwamba kilichotokea kwa Sauli, Sauli alikosa ufunuo. Alipokosa ufunuo wa Roho Mtakatifu kwa manabii, akawaendea waganga wa kienyeji. Na nyakati hizi wapendwa, tunaishi nyakati mbaya, nyakati za hatari. Watu wamegeuka, wamekuwa waganga wa kienyeji namba 2 kanisani. Anaweka msalaba sawa, lakini ni mganga wa kienyeji tu, kwa sababu anachokifanya mpaka unakuta anajiita mtabiri wa mambo yako. Nisikilize, si kila mtu ameitwa awe mtabiri bwana. Sio kila mtu ameitwa awe nabii, sio kila mtu ameitwa awe mtume, si kila mtu ameitwa awe mwalimu, sio kila mtu ameitwa awe mwinjilisti, si kila mtu ameitwa awe mchungaji. Kila mmoja ana eneo lake, na moja ya sababu ni kwamba utajikuta unakubali kuingia kwenye gharama. Gharama ya kutunza utumishi uliopewa, ambao nyuma yake una kundi la watu, maana yake wewe ni mzaliwa wa kwanza, sio ndogo. Inahitaji kwenda kwenye gharama ya ufunuo ili Mungu akufunulie siri za utumishi wako, utatembeaje. Yesu alifunuliwa baada ya kubatizwa tu pale Jordan. Utaona hiyo sura ya 3. Sura ya 4, Roho Mtakatifu anamuongoza mpaka kwenye maji, kwenye ile sura ya 4 ya kitabu kile cha Luka au kitabu cha Yohana, cha Mathayo, sorry. Ile sura ya 4 anasema akaongozwa na Roho Mtakatifu mpaka nyikani, akafunga siku 40 na anajaribiwa na shetani. Sio kwamba eti Yesu hakujaribiwa, na yeye alikuwa mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo kila mzaliwa wa kwanza una jaribu lako na havifanani, sio vya kukopi na kupesti. Naomba ujipange sawasawa kuingia kwenye gharama. Hakuna kitu kizuri kisichokuwa na gharama. Huwezi kujenga nyumba ya ghorofa kama msingi wako ni mdogo kwenda chini. Na kwa taarifa yako, ukichimba msingi mrefu kwenda chini, maana yake unaukuta mwamba, na huo mwamba ndiye Yesu. Sasa unakuwa umemkuta Yesu. Sasa ukijenga juu ya mwamba ambaye ni Yesu, na kuhakikishia huduma yako, utumishi wako, kampuni yako, chochote unachokifanya katika maisha yako kama mzaliwa wa kwanza kitastawi, kitazaa matunda. Na Mungu kwa taarifa yako haangalii umefanyafanya vituko gani, anaangalia kwanza una matunda. Na ndio maana hata ule mti aliutazama Mungu akasema, Yesu akasema, huu mti nimekuja miaka 3 sasa ninatafuta matunda siyaoni, uukate, maana hata nchi unaiharibu. Nisikilize mwana wa Mungu, Mungu amekuacha mwaka huu tena uingie, sio kwa sababu wewe ni mzuri sana. Anataka uzae matunda. Anataka uzae matunda kwenye huduma yako, uzae matunda kwenye kampuni yako, uzae matunda kwenye huduma yako, kwenye shule yako, kwenye hiyo ofisi yako, kwenye kampuni yako ya mbao, uzae matunda. Kama matunda hayapo utakatwa. Na moja ya kukatwa ni kupata hasara. Moja ya kukatwa ni magonjwa. Moja ya kukatwa ni dalili mojawapo ni kupata maajali ya mara kwa mara. Unasema mimi nashindwa kuelewa. Zinatokea from nowhere, not from nowhere. There is a reason behind. Kuna reason, na reason nayokuambia ndio hii. Mungu anataka matunda, na huwezi kuzaa matunda bila kuenda ngazi ya ufunuo. Unasema mtumishi, hata biashara tunataka ufunuo. Ndio, hata biashara tunataka ufunuo. Nitakukumbusha kidogo, hata nisipokusomea kwa sababu ya kukimbizana na wakati, nikukumbushe mtu mmoja anaitwa Yakobo, alikuwa kwa mjomba wake Labani. Biblia inatuonyesha kabisa alidhulumiwa mali zake, alidhulumiwa mshahara wake, lakini kwa ngazi ya ufunuo Mungu akamfunulia yale mabeberu, akamuonyesha mabeberu haya yanawapanda hao wenye milialia na wenye marakaraka, ndio hao watakao kuzalia hapa. Akapata Mali nyingi sana. Inawezekana kupata mali kupitia kwenye ufunuo. Inawezekana kuanzisha kampuni kupitia kwenye ufunuo. Na ndio maana Mungu anataka uende level. Acha tu kukasirika. Oh, anataja na haya, anataja. Nitataja kwa sababu na mimi naongozwa na Roho Mtakatifu kukusaidia uweze kwenda hatua moja zaidi. Bila ya hivyo, watu nyakati hizo nazo hawataki maonyo. Matokeo yake wameingia hasara ya kwenda kutambika, ya kwenda kufanya ibada za mizimu, ya kwenda kufanya ibada za mashetani. Wengine wamejikonekti kwenye miungu ya kuzimu, wamejikonekti kwenye namba 666 ambayo unajua kabisa kwamba ina uharibifu mtupu. Na ndio maana kinachofanyika ni vituko, wala sio cha Mungu tena. Na Mungu anataka turejee tena katika kusudi lake. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikuongeze mstari mmoja tu, afu baada ya hapo niruhusu maswali. Naona watu wengine tunapoanza kipindi tu anaanza na maswali, anaanza na kupiga simu. Hautafaidi kitu. Mungu anakuonya sasa, mzaliwa wa kwanza. Haya sio mafundisho ya kawaida. Kwa hali ya kawaida hata mimi nisingependa kufundisha haya mafundisho, lakini kama nimepewa maonyo, nayaleta maonyo kama upanga. Yesu alipokuwa hapa duniani, baada ya kufunuliwa utumishi wake, akafika mahali akasema, Roho ya Bwana yu juu yangu. Alijuaje? Alifunuliwa. Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa kuwa Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu maskini habari njema, ni watangazie wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Anasema ni utangaze mwaka wa Bwana uliokubalika. Unisikilize, nataka tuwe na muda wa kuomba, na tutaomba. Yule atakayekubali kushuka na kunyenyekea chini ya miguu ya Mungu utavuka. Mungu sio dhalimu. Mungu ni Mungu wa rehema. Kwake kuna msamaha ili apate kuogopwa. Hata sasa anatuwazia mawazo yaliyo mazuri. Tungekuwa tumeangamia wote. Mambo yanayofanyika nyakati tulizo nazo, watu wameiacha njia ya Bwana wakatamani vitu vitu. Naongea habari ya vitu vitu, wala hilo halina kificho. Hakuna haja ya kupepesa macho. Nyakati hizi ndio nyakati ambazo tunataka tuwaelekeze watoto wetu wakue katika neema na kumjua Kristo. Tuwaelekeze watoto wetu wakae katika msingi inayopasa, kwa sababu nyakati tulizo nazo, utandawazi, hii globalization imesababisha watoto wajifunze mambo kabla ya wakati wao. Wakitaka kukliki mambo ya wakubwa wanayaona, wakitaka kukliki uchafu wa kuzimu wanaona. Ukiangalia leo wapo mabinti eti na wao wanaoa, wanaitwa tomboy. Ukiangalia mpaka unasikitika, unajisikia vibaya. Nani wa kuwaonya? Waliopewa kuonya makanisani hawaonyi, waliopewa kuonya kwenye maombi hawaonyi, waliopewa kuinua taifa kwa maombi hawainui. Lakini unashangaa wamekuwa walalamikaji kama watu wengine. Hey, nakwambia hali ni mbaya kweli, hali ni mbaya kweli. Lakini alipewa authority ya kuomba. Kuna watu walipewa waishikilie mikono ya mchungaji wake hapo kanisani kama Haruni na Huri walivyoitegemeza. Kuna watu waliopewa kuitegemeza mikono ya kiongozi wa kitaifa ili kwamba aweze kutoa maamuzi yaliyo sahihi. Lakini ni wangapi wanamuombea? Ni wangapi wanasema mbona hajasema tumuombee? Sikiliza, ungelijua ya kwamba wajibu wako ni huu wa mwito wako. Baada ya kufunuliwa usingeacha kuomba, lakini ufunuo uko wapi? Watu wamefika mahali wanawalaumu wanasiasa. Hey bwana, mbona wanapitisha mambo ya ushoga? Mambo ya ushoga na usagaji na mambo sijui ya kuoa makatuni, hayo hayawahusu wanasiasa, yanatuhusu sisi viongozi wa kiroho ambao tumepewa jukumu la kuzishughulikia roho. Wao hawana hii nafasi ya kuomba, sisi ndio nafasi ya kuwaombea wao na kuhakikisha kwamba wamesimama kwenye kusudi la Mungu. Kwa hiyo kusudi hili ni letu sisi. Kama ningekuwa kiongozi wa kitaifa, ningekamata watumishi wote wa Mungu niwaulize, mwaka huu Mungu amewasemesha nini kifanyike kwa ajili ya taifa la Tanzania au la Kenya au la Rwanda au la Burundi au kwenye dunia ya leo? Hakuna hata mtu mwenye majibu. Akipatikana mwenye majibu ni mmoja na mwingine anakopi na kupesi. No. Kila mtu asimame kwenye zamu ili tufike mahali tuende level ya ufunuo. Mungu hatafanya neno lolote bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Sasa hawa manabii sio tu manabii, mwalimu ana unabii kwenye nafasi yake ya ualimu, mchungaji ana unabii kwenye nafasi yake ya kichungaji, mwinjilisti ana unabii kwenye nafasi yake ya kiinjilisti. Kila mmoja kwenye level yake, lakini ufunuo uwe sahihi uliotokana na Mungu aliye hai. Nataka niachie muda wa maswali kwa ajili ya kipande hiki ambacho kimesalia, lakini nataka niguse eneo la ndoto na maono, ya kwamba katika Biblia inanionyesha ya kwamba Kuna ndoto ambazo ni za maonyo. Na kuna mtu mmoja anaitwa Abimeleki, alikuwa mfalme huyu, aliwahi kuonywa kupitia ndoto. Na neema ya Mungu hatuambiwi alijifunzia wapi tafsiri ya ile ndoto, lakini Biblia inasema tu kwamba alionywa kwenye ndoto. Nataka nikusomee tu hii mistari michache, afu baada ya hapo nitaanza kupokea simu. Naomba nisome kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 20. Hii ni maonyo ya ndoto. Wangapi wameota ndoto za maonyo? Na akiota ndoto anasema, leo nimeota ndoto ya ovyo ovyo. Kumbe ulikuwa unaonywa. Kuna ndoto zingine ni za maonyo, ndoto zingine ni za mafundisho, ndoto zingine ni za kiuchumi, ndoto zingine ni za maelekezo, ndoto zingine ni za maonyo. Sasa unapoonywa onyeka, unapofundishwa fundishika, unapoelekezwa elekea. Yaani kuna kila namna ziko zimekaa. Labda itakapofika wakati nitafundisha ndoto pasee nitakuonyesha, lakini ngoja nikugusie hapa kwenye habari ya ndoto za maonyo ambayo alionywa Abimeleki, sorry. Mwanzo sura ya 20, nisome mistari michache pale. Nianze na ule wa pili. Anasema Ibrahim akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtoa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe. Naomba tutafakari hapa, umekuwa mfu wewe kwa sababu mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu. Angalia, huyu ni mfalme Abimeleki, amefika mahali akatamani mke wa mtu. Anyway, jamaa alikuwa ameogopa kusema, akasema bwana huyu ni dada yangu. Na kweli wao walikuwa wanaoana kama ndugu, ilikuwa ni sahihi pia. Kwa hiyo yote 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 yako sawa. Vice versa is true. Lakini hapa kinachoonekana, Mungu alipoachilia ile ndoto kwa Abimeleki, kumbuka Abimeleki, kile kitendo cha kuwa kiongozi wa taifa lile wakati ule lilikuwa limemfanya yeye awe ni mzaliwa wa kwanza, mzaliwa aliyetengwa kuanzisha kusudi fulani katika taifa kwa wakati ule. Na hapa kilichotokea, anasema ndoto aliyoiota akaona usiku akiambiwa, akamwambia umekuwa mfu wewe. Sasa tafakari kidogo pale, usiende mbio. Kama aliambiwa umekuwa mfu wewe, inawezekana kuna watu wanapewa habari picha. Unaota ndoto huko kwenye jeneza, hujajua, utafuti ufunuo, huombi, hutaki kukaa kwenye maombi. Unajua ajenda ya Mungu ni kwamba anapojifunua kwako kwa ndoto, anataka akupe majibu. Ni kweli anataka kukupa majibu kupitia watumishi, lakini binafsi yako kama mzaliwa wa kwanza unapaswa kumwendea Mungu, kumwendea endea na kutaka ufunuo juu ya hilo eneo, ili Mungu akupe kujua ni nini kinachoendelea katika hiyo ndoto. Kwa hiyo hii ndoto ilikuwa ya maonyo. Anaambiwa kwa kitendo hiki umekuwa mfu. Lakini jiulize maswali, ni wangapi leo wanatembea na wake za watu na ni wazaliwa wa kwanza? Unajua kwamba hiyo ni hatari. Unajua kwamba umesababisha mauti kwenye biashara zako. Unajua kwamba umesababisha mauti kwenye uchumi wako. Unajua kampuni yako inadoroa kwa sababu hiyo. Kila unayemwajiri pale lazima utembee na yeye, na wewe ni mzaliwa wa kwanza kwenye hiyo kampuni. Na Mungu anapokutazama anakuambia, hii ndoto ninakuletea wewe, umekuwa mfu. Maana yake unaonekana mara wakati mwingine uko kwenye jeneza, mara wakati mwingine unajiona mwenyewe kabisa. Ni wewe unajiona kabisa, lakini unajiona ule uko kwenye jeneza. Inakuwaje? Umekuwa mfu wewe. Hii ni ndoto ya maonyo. Na Mungu wa mbinguni akusaidie mwana wa Mungu, na ugeuke kwa sababu ya maonyo haya, umrudie tena Mungu. Mungu ana haja na wewe. Ndio maana alisema nitengeeni wazaliwa wa kwanza, nitakasieni wazaliwa wa kwanza, maana alikuwa anataka afanye kazi pamoja na sisi. Na mimi ni miongoni mwa wazaliwa wa kwanza, ninachuchumilia ile mede kwa utukufu wa jina la Yesu. Nikaribishe maswali kwa dakika chache ambazo tumebakia, ili baadaye tupate muda wa kuomba. Tunatarajia tutakapofika huku mbele kidogo, tarehe Jumapili baada ya hii itakayofuata, tuwe na muda mzuri wa maombi pase. Yaani ni kipindi cha maombi tu, maombi tu Jumapili itakayofuata. Jumapili ya leo ni tarehe 18, tutakuwa na kipindi Jumanne, then Jumapili inayofuata tutakuwa tuna maombi pase. Na katika yale maombi ni kusii katika jina la Yesu. Kumbuka kujikonekti na madhabahu ya Mungu. Madhabahu hii ambayo inaachiliwa kupitia hapa Rabi imebeba ujumbe wako, majibu yako. Yumkini ulishafunga sana, ulishaomba sana, ulishatoa sana sadaka na bado hukuona mpenyo. Mungu anakusudia jambo jema na wewe. Jiconnect pia kwa sadaka ili kuimarisha hivi vipindi kwa utukufu wa jina la Yesu. Unavyoona vipindi vinaendelea, kuna watu ambao mioyo yao imeguswa na wamekuwa tayari. Ukiona moyo wako hauguswi, wala usiweke maneno ya kashfa.
Tulia tu, wacha walioguswa wafanye cha Bwana. Hata sisi tunaofanya ni kwa sababu tumefika wakati Mungu amegusa mioyo yetu. Hiki tunachokitumia tungeweza kufanya mambo mengine, lakini Mungu ametubana kufanya hiki ili kuponya watu wengi kwa utukufu wa jina la Yesu. Mungu akubariki. Namba zinazopita hapo unaweza ukazitumia kuuliza maswali, lakini kumbuka pia kuimarisha huduma kwa utukufu wa jina la Yesu. Wale ambao sasa mlango uko wazi kwa ajili ya kupiga simu, karibu tuweze kupokea simu zenu. Yesu anatupenda na anatuwazia mema. Huu sasa ndio wakati wa kupokea hizo simu. Karibu, tutakujibu moja kwa moja, na kama unataka kuuliza swali kwa njia ya message, karibu uulize swali na neema ya Mungu ingalipo. Mwenye namba 92 mwisho, karibu tafadhali, uko hewani. Naomba uweke sehemu yako hiyo receiver yako vizuri mdomoni ili tuweze kusikia vizuri. Karibu. Naona imekatika. Naona imekatika. Basi tunaendelea kukuhimiza. Tunatarajia Jumapili ya tarehe 25. Jumapili ya tarehe 25 tutakuwa tuna muda wa kutosha. Yaani hatutakuwa na somo. Tutafundisha somo siku ya Jumanne, lakini siku hiyo tutakuwa tu ni nani? Ni kipindi cha maombi pase. Mwenye namba 86 mwisho, tafadhali karibu kwa hewani. Jina lako nani, unapatikana toka wapi? Punguza sauti ya runinga yako, inaleta mwangwi.
Amina, amina, mtumishi wa Mungu, habari ya uzima?
Hapo unasikika vizuri, karibu sana. Jina lako nani, unapatikana toka wapi?
Amina, nimekuelewa baba.
Ndiyo, jina lako nani, unapatikana toka wapi?
Natoka Mlandizi, ni mwinjilisti Mlima Sinai, kanisa la Mlima Sinai.
Karibu baba mwinjilisti kutoka Mlima Sinai. Karibu tukusikie swali lako. Karibu.
Amina, mtumishi wa Mungu, mimi nina swali langu. Swali langu ni kuhusu mzaliwa wa kwanza.
Karibu. Karibu baba, tunakusikia na watu wengine simu ziko hewani, tunakusikia. Ongeza spidi yako kidogo, tunaenda na wakati.
Nasema mzaliwa wa kwanza umesema ni kichwa katika kampuni au katika sehemu yoyote au katika shule, katika labda shule akiwa. Kwa hiyo mkuu wa eneo lolote ni mzaliwa wa kwanza.
Kuna swali jingine au ni hilo moja?
Ni hilo moja, mtumishi wa Mungu.
Sawa baba, naomba sasa nikujibu. Ni kwamba mzaliwa wa kwanza aliyetengwa kuanzisha kusudi fulani anaweza akawa kila, kwa sababu si kila mtu mwenye fedha ataanzisha shule, si kila mtu mwenye fedha ataanzisha kampuni, ataanzisha labda shule ya chekechea au ataanzisha kampuni ya kulea watoto yatima. Kwa hiyo ni maalum, ametengwa maalum hata kama hajaokoka. Nilikupa mfano mzuri wa mtu kama Farao. Farao hakuwa ameokoka, lakini alitengwa na Mungu, na Mungu mwenyewe anasema kabisa, nalikusimamisha kwa kusudi hili ili nidhihirishe nguvu zangu kwako. Baba. Asante. Kwa hiyo nafikiri umeshanielewa.
Nimebarikiwa mtumishi wa Mungu, nimekuelewa. Asante kwa somo.
Mungu akubariki sana. Karibu tuendelee kushirikiana na kuombea pamoja na kuinua pia kwa kusupport. Tunamshukuru mwinjilisti kutoka kule Mlandizi. Mungu akubariki sana mwinjilisti kwa ajili ya swali hilo zuri, naamini itakuwa limewajenga watu wengi na watu wengi wamekwisha kujua ni nini ambacho kinaendelea. Nilikuwa natamani kubakisha muda kidogo kwa ajili ya maombi. Nipokee simu mbili tu, afu baada ya hapo tuweze kuingia kwa maombi kwa utukufu wa jina la Yesu. Kumbuka masomo tunayojifunza hayana lengo la ushabiki wowote wa dini wala dhehebu la mtu.
Haya mafundisho ni lengo la kumuinua na kumuimarisha mtu ajitambue na kusimama katika zamu yake, na ndiyo maana hayatokei kwenye kanisa lolote, yana mlengo wa kumjenga mtu aweze kusimama katika zamu yake jinsi ipasavyo. Wazaliwa wengi wa kwanza wamesababisha hasara. Hebu piga mahesabu mzaliwa wa kwanza kama Yona. Yona alitengwa na Mungu aende Ninawi, akakataa kwenda Ninawi. Angalia jinsi katika njia aliyokuwa amechepuka alivyosababisha hasara. Wakati yuko kwenye merikebu alijilipia gharama mwenyewe. Na nataka nikuambie kwamba hivi, hata hivi unaona tunaitisha kwamba karibu shiriki pamoja nasi, ni sio kwa sababu tunataka. Hakuna mtu anayeenda vitani kwa gharama yake mwenyewe, na sisi pia hatuendi kwa gharama zetu wenyewe. Lakini Yona alipokuwa anaelekea Tarshish, amekataa kwenda Ninawi, alijilipia gharama yeye mwenyewe. Na ndio maana watu wengine wamejilipia gharama. Unakuta mtu anaanzisha, mke ana kanisa lake, mume ana kanisa lake, mtoto ana kanisa lake, huyu ana watu sita, huyu watu sita, huyu watu sita. Kwa nini watu sita wasingekaa pamoja? Maana yake walichokikosa ni ufunuo. Wangekuwa na ufunuo hawangesimama namna hiyo walivyosimama. Basi niwashukuru sana watazamaji wangu wa Rabi TV. Naamini somo limeeleweka vizuri sana, na nataka niombe. Ninaendelea kukushirikisha kwamba Jumanne pia tutakuwa tena hapa kuanzia saa 12 mpaka saa 1, na siku ya Jumapili ya tarehe 25, siku ya Jumapili ya tarehe 25 itakuwa ni siku ya maombi pase, na itakuwa ni siku pia ya wewe mtu wa Mungu, uwe ni mzaliwa wa kwanza wa cheo, mzaliwa wa kwanza wa haki, mzaliwa wa kwanza uliyetengwa kwa kusudi la Mungu. Achilia sadaka yako itakayoendelea kuimarisha kipindi hiki, lakini tuna connect maombi na sadaka, kwa sababu Kornelio aliambiwa na Mungu, sala zako na sadaka zako zimefika mbele zangu kuwa ukumbusho, na Mungu atakukumbuka wewe na sala zako na sadaka zako, na zitafika mbele za Bwana katika kuimarisha kipindi hiki. Sasa niombe kwa dakika hizi chache, na kwanza kabisa nataka kuwaombea wale ambao hawajaokoka na uko tayari kuokoka. Nataka nikwambie kuokoka ni mtaji mzuri sana. Mimi ninayekuhubiri hapa nilikuwa siendagi kanisani. Nilikuwa naenda kanisani, wale wanaonifahamu, wanaonifuatilia sasa wanaweza waone maajabu haya. Niliokuwa nakunywa nao pombe wanajua. Mimi nilikuwa naenda kanisani Pasaka au Krismasi, tena itokee jana yake sina hela ya kunywa, ndio ninaweza niende kanisani. Lakini Yesu aliniokoa usiku wa manane chumbani kwangu kitandani, usiku wa manane chumbani kwangu kitandani, nilisikia mlio kama wa basti ya tairi ukalia. Niliposikiliza ule mwangwi wa ile sauti, nikaamka nikalia. Mimi nilikuwa sio mwepesi wa kulia, hata nilitoa taarifa ya msiba, lakini nililia machozi siku hiyo. Kumbe Mungu alikuwa anafanya badiliko la utu wangu wa ndani, na katika kufanya badiliko akaingiza ndani yangu roho ya kubeba wengine na kuwaomboleza. Na ndio maana leo ninang'ang'ana na wewe mtu wa Mungu, hata kama sio kabila langu, hata kama sio ndugu yangu wa karibu, lakini ni ndugu katika Kristo Yesu, kwa utukufu wa jina la Yesu. Na huyo Mungu aliyeniokoa ndiye aliyenipa neema hii leo nilitumikie shauri lake, na ninajua mraba alioniitia. Sasa nataka nikuombee wewe ambaye hujaokoka. Wokovu ni diri. Zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, lakini leo Mungu anawataka watu wa kila mahali wapate kutubu. Basi fuata maombi haya wewe unayetaka kuokoka, sogea kwa imani kwenye TV yako, ishike tu TV yako kama ishara ya imani hiyo TV yako, alafu omba pamoja nami, sema: Ee Mungu Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, neno la uzima ambalo limepata nafasi ndani ya moyo wangu. Ninakukiri Yesu kuwa ni Bwana, ni Mwokozi, ni mtawala na kiongozi binafsi wa maisha yangu, na yakataa maisha ya dhambi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na kuanzia sasa mimi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ee Mungu uliye hai, andika jina langu katika kile kitabu cha uzima wa milele na ulifute jina langu kwenye vitabu vya hukumu kwa nguvu ya damu ya Yesu. Kuanzia sasa mimi ni mtoto wa Mungu na wewe ni baba yangu, katika jina la Yesu nimeomba, amen. Haya maombi yalikuwa ni kwa ajili ya wale ambao wako tayari kuokoka. Na baada ya hapo, nenda mahali popote kwenye kanisa ambalo Roho Mtakatifu atakushuhudia, uendelee kujifunza mafundisho ya kuukulia wokovu. Usikubali kuokoka ukakaa hivyo.
Jifunze mafundisho ya kuukulia wokovu. Ukienda kwenye hilo kanisa, mng'ang'anie huyo kiongozi, mwambie nataka mafundisho ya kuukulia wokovu. Watu wengi wanaokoka wanakosa mafundisho ya kuukulia wokovu, na hapo utafika viwango vya juu sana. Neema ya Mungu iwe juu yako na mkono wa Bwana usikupungukie. Niombe sasa kwa ajili ya eneo hili la roho ya ufunuo. Huyu Paulo alipokuwa anaongea na Waefeso akawaombea kwamba Mungu awape roho ya hekima na ufunuo. Na mimi naomba kwa ajili yako wewe, uwe mtendakazi mahali popote, uliyeanzisha huduma mahali popote, roho ya hekima na ufunuo iwe juu yako. Baba wa mbingu na nchi, uliyenipaka mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kulipeleka neno lako dunia yote, mataifa yote, niko mbele zako tena, ninaachilia uweza wa kiungu, roho ya hekima na ufunuo iwe juu ya mtu huyu, msaidie na kumwezesha kiu ya ndani ya kuatamia na kukaa magotini pako sawasawa na neno lako, ili Mungu upate kuinuliwa na kutukuzwa. Maana wewe umesema Mungu hatatenda neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake. Mfunulie, mfunulie, mfunulie juu ya kampuni yake, mfunulie juu ya biashara yake, mfunulie juu ya ndoa yake ienendeje, mfunulie juu ya watoto wake na uzao wake, mfunulie juu ya biashara na miradi aliyoianzisha, kampuni aliyoianzisha, partnership. E Mungu wa mbinguni, jifunue tena kwake kwa utukufu wa jina la Yesu. Jifunue katika ndoto, jifunue katika maono, ukajidhihirisha ya kwamba wewe ni Mungu uliye karibu, wala si Mungu uliye mbali. Kama ulimfunulia Yesu Kristo mbingu zako, fungua mbingu pia kwa ajili yake, ili apate ziwe connected na mbingu zako kwa utukufu wa jina la Yesu. Nami nimeomba haya nikiamini utatenda na zaidi ya kutenda, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana na akutendee mema. Karibu tena siku ya Jumanne.